Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limesikitishwa na kitendo kilichofanywa na kijana mmoja mkoani Morogoro ambaye alionekana katika mitandao ya kijamii akiwa anachana kitabu kitakatifu katika dini hiyo ya Kiislamu, kitabu cha Qur'ani.
Ili asije akamtukana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimtukania Mungu wake yeye atamtukana Mwenyezi Mungu, na wewe utakuwa umesababisha Mwenyezi Mungu Mola wa haki atukanwe, kwa sababu wewe umeanza kumtukania yule. Sasa kuishi pamoja kwa amani kuna misingi yake, na miongoni mwa misingi hiyo ni kuheshimu matukufu ya mwenzako. Sasa Quran ni mwongozo wa Waislamu, ni kitabu kitakatifu kwa Waislamu. Usipokiheshimu kitabu hiki, wewe unavunja misingi ya kuishi pamoja, kwa sababu usipoheshimu matukufu ya dini ya mwenzako, unamfanya mwenzako naye asiheshimu matukufu ya dini yako, na hatimaye nyinyi hamuwezi kuishi pamoja kama jamii moja. Kwa hivyo tunapohimiza amani, utulivu, mshikamano, utangamano wa kitaifa, msingi mkubwa ni kuvumiliana, lakini msingi mkubwa ni kuheshimu matukufu ya dini ya mwenzako. Usitukane, usidhalilishe matukufu ya dini ya mwenzako. Kwa hivyo kitendo alichofanya huyu kijana cha kudhalilisha matukufu ya dini ya Kiislamu ni kitendo kibaya, ni kitendo kibaya, na ni wajibu wa Watanzania kwa umoja wao kukemea matukio kama haya.
Sambamba na hilo, jeshi la polisi alikusita kumkamata mara moja kijana huyo baada ya kufikishiwa taarifa kuhusiana na tukio hilo.
Haraka haraka.
Naumia nini? Kaa chini. Au ushakuwa mwanaume.
Shabani.